Rais Jakaya Kikwete ameongoza sherehe za maadhimisho ya miaka 51 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar tangu ulipoasisiwa na hayati Mwalimu Julius Nyerere na hayati Amani Abeid Karume mwaka 1964. Maadhimisho hayo yamefanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kupambwa na gwaride maalum la vikosi vya ulinzi na usalama, halaiki ya vijana pamoja na vikundi mbalimbali vya ngoma kutoka Tanzania bara na visiwani, ambapo wananchi wamesema muungano huu umekuwa na mafanikio makubwa licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Zaituni Mkwama.
Ndani ya viunga vya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, vikosi mbalimbali vya majeshi ya ulinzi na usalama vikiingia uwanjani tayari kwa gwaride maalum la maadhimisho ya miaka 51 ya Muungano. Raisi Jakaya Kikwete ambaye ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania alifika uwanjani hapa akiwa katika gari maalum na kulakiwa na umati wa wananchi waliofika uwanjani hapo. Salamu za utii kwa rais hazikuachwa kando. Mara baada ya wimbo wa taifa, Rais Jakaya Kikwete akakagua gwaride. Katika maadhimisho haya ya aina yake na ya mwisho kwa Rais Jakaya Kikwete akiwa madarakani kwa mujibu wa katiba ya nchi, yalipambwa na vijana wa halaiki, kwaya na vikundi mbalimbali vya ngoma. Wananchi ambao wamemshuhudia kwa mara ya mwisho Rais Jakaya Kikwete katika maadhimisho haya wanasema nini?
Tuulinde muungano mpaka tufe, asifanye mchezo mtu yoyote katika muungano. Muungano ni faida na Mungu ndo anavyotaka watu waungane.
Toka tunakuwa tunaona maendeleo ya muungano kwamba muungano kwa kweli ni mzuri. Ukienda Zanzibar, wewe bara, unakuwa na mahusiano mazuri tu.
Tumekuwa na kero zimetuyumbisha hapa na pale, lakini jambo jema la kusifu ni kwamba pamoja na hizo kero zimeweza kufanyiwa kazi, zikatatuliwa na tukaendelea kuwa na muungano wetu mpaka hii leo. Rais Nyerere na Rais Karume waliweka mambo ya msingi ambayo sisi tuliopo tumejitahidi kuyazingatia, mambo ya msingi kabisa. Ombi langu tu ni kwamba nyie vijana sasa msimame kwenye misingi hiyo na muungano wetu utadumu miaka mingine 51 mpaka 100 ijayo.
Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Jakaya Kikwete, mtu anayeuchukulia muungano kama mboni ya jicho lake. Haya ni maadhimisho yake ya mwisho. Nakumbuka tu Rais Kikwete ameunda kamati ikiwemo ya Waziri Mkuu na ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, na pia kuuchukua muungano huu ili uratibiwe na ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 51 ya Muungano, tudumishe amani na umoja, ipigie kura ya ndio katiba inayopendekezwa na shiriki uchaguzi mkuu. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Uhuru, mimi ni Zaituni Mkwama wa TBC.